Mwenyekiti, kupitia baraza lako hili nataka niwajue hawa SHUWASA ni familia isiyotoka kwenye mfumo wa serikali, yaani ni watu ambao wamejitegemea, ambao waliibuka kama mibuyu mahali fulani kaota wakakua. Watu waambie kama wametokana na serikali, wajibu hapa kwamba ni kwa nini wameichonganisha serikali na wananchi wa Didia. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa na hilo kwamba wajibu tofauti yao na yani tofauti yao na serikali, kwamba wao ni wao na serikali ni serikali.
Mimi mwenyekiti, mapendekezo yangu na ni maombi ya wananchi, sisemi kama diwani wa Didia, nasema kwa niaba ya wananchi. Kama imeshindikana SHUWASA kuweza kutuhudumia, waturudishe kule tulikokuwa. Tulikokuwa RUWASA hatukuwa na malalamiko haya, lakini tumeenda SHUWASA imeshakuwa kero mwenyekiti. Kwa hiyo nilichokuwa naomba, kama imeshindikana, maana alivyoeleza Mheshimiwa Sonya ndivyo ilivyokuwa, pamoja na kwamba inawezekana kuna siku moja tulihitilafiana kutokana na jaziba. Maana unapowawakilisha wananchi alafu unaona mtu kama anakupinga huwa inaumiza sana. Mheshimiwa mkuu wa wilaya alizungumza na mkurugenzi wa EWURA akamwelekeza pale pale tukiwa na watu wa SHUWASA kwamba kuanzia sasa ile bei ibadilike. Ina maana SHUWASA ina nguvu gani ya kuweza kumpinga mteule wa rais?
Mheshimiwa Mwenyekiti, unajua nimeshtuka sana kwa sababu kwa mimi nimepewa taarifa kwamba mheshimiwa, tunatarajia kupandisha maji kutoka 1000 kwenda 2550. Yaani sisi ndio tunaenda kuwazidi na wawapi Wadidia. Sasa najiuliza kama mradi huu wanaendelea kuendesha kwa 1000 moja, inashindikana vipi kuendelea kuwa na 1000 hiyo? Iselamagazi pekee. Na ukitaka kujua Bwana Amos nilifanya nini, uje nikuelekeze. Ndio maana tunaendelea kutumia 1000. Hii imewafanya ndugu zangu mpaka wanaelezana kwamba tumehitilafiana kwa sababu ya maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo hili sio jambo kama tunavyolifikiria, ni jambo gumu sana, kwa sababu ukiangalia maji ni huduma, lakini sasa tumejaribu kuwa biashara. Hivi maji yanalingana bei na petroli ambayo inasafirishwa kwa magari, natoka sijui Iraki na kuja wapi mpaka hapa. Lakini kwa hiyo maji yamekuwa petroli. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuliangalia hili.
Naomba serikali ilishaye kuona na kauli ya mkuu wa wilaya ni mwakilishi wa rais ndani ya mipaka yake aliyopewa. Rais hataki wananchi wapate mizigo mikubwa. Kazi ya serikali ni kuhudumia wananchi. Hizo bili nendeni mkazirekebishe.
Diwani amesema hapa wanaoga mara moja kwa siku tatu. Sasa utapata bili gani kwa bei yako ya 2000 na ngapi? Mbali nendeni mkafanye 1 2 3 kwa wananchi. Sasa nyinyi miradi yenu kumbe iwe sababu ya kuongeza bei. Mimi nadhani hili huyu bwana hana majibu. Sawa wajumbe? Hana majibu. Kwanza ninasema hivyo kwa sababu gani wajumbe? Amesema hajui kama kuna barua kutoka kwa mkuu wa wilaya. Wakati kaimu katibu tawala wa wilaya anasema barua alishaandika na ilishaenda. Sasa ataongea nini kama hajui hata barua iliyoandikwa kutoka ofisi ya mkuu wa wilaya? Nilichokuwa nafikiria, kwa sababu ofisi ya mkuu wa wilaya ipo na ndio iliyotoa maelekezo, sisi tuiombe ofisi ya mkuu wa wilaya ilifuatilie hili, kwa sababu ameshasema kuna mazungumzo yanayoendelea kati ya ofisi yake na wizara. Mnasemaje wajumbe? Sasa kwa mazungumzo haya basi, naomba ofisi ya mkuu wa wilaya kwa maombi ya wajumbe, SHUWASA waondoke kwenye kuwahudumia wananchi wa vijijini, waende wakahudumie mjini walipo. Serikali ilipoona kwamba kuna umuhimu wa kuwa na watoa huduma ya maji vijijini, ikawaweka hao RUWASA. Sasa huku tumeweka wakala. Mimi nimejifunza kwamba ameeleza mwenyewe, kumbe wao ni mawakala. Manake wanataka kujiendesha, ndio maana wanapandisha bei. Kwa nini hawa wanaolipwa na mishahara na serikali wasiendeshe hichi chombo? Kwa hiyo ofisi ya mkuu wa wilaya pamoja na mazungumzo yako mazuri na wizara, hawa hawatakiwi kuendelea kuhudumia hayo maeneo kwa sababu ya kero inayoonekana. 2555. Maana yake umeshindwa tu kuandika barua kwamba hatuhitaji kuwahudumia.
Mwananchi wa maisha ya kawaida kabisa anaishi kwenye nyumba ya nyasi, atalipa hiyo bili? Kwa hiyo sisi kama baraza tunaiomba ofisi ya mkuu wa wilaya ambaye tayari alikuwa ameshachukua hatua kwenye jambo hili awaondoshe hawa kwenye maeneo yote wanayohudumia, wabaki mjini ambako kuna magesti ambayo yana mzunguko wa fedha, hata wakiweka bili hizo zinalipika. Lakini mtu anayetumia maji haya kwa kunywa nyumbani kwake hawezi kumudu hizi gharama.